Yohana 6:67-69 inasema hivi: basi Yesu akawaambia wale thenashara, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele, nasi tumesadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu. Mwenyezi Mungu ayabariki maneno yake na tuseme amina. Ningelikuwa na kichwa cha somo ningesema imani ikitikisika unafanya nini? When faith is shaken, what do you do? Ukisoma andiko hili unapata picha kana kwamba kuna mtikisiko wa imani miongoni mwa wanafunzi wa Yesu. Yesu alikuwa na wafuasi wengi, na katika hao wafuasi 12 aliwachagua mitume. Sasa miongoni mwa wale wafuasi kulikuwa kuna shake up, mtikisiko wa imani, na wengine wakaanza kuiacha imani, wakaanza kuondoka. Yesu anawageukia wale 12, anawaambia, na ninyi mnataka kuondoka? Sasa nini kilisababisha huu mtikisiko wa imani? Ilikuwa ni baada ya Yesu kuwalisha watu 5,000, samaki watano, mikate miwili. Watu walipoona yale matukio ya ajabu ambayo hajawahi kuyaona, wakawa wanapanga mipango ya kumkamata Yesu wamlazimishe awe mfalme. Ukisoma sura ya 6 mstari wa 15 unasema hivi: kisha Yesu hali akitambua ya kuwa walitaka kuja kumshika. Haya sio maneno yangu guys. Walitaka kuja kumshika ili wamfanye mfalme, akajitenga, akawaepuka, akaenda tena mlimani yeye peke yake. Kwa nini anawaepuka? Asubuhi nilisema labda hivi mimi itokee nisikie watu wanaandamana wanataka kunifanya niwe angalau tu mkuu wa mkoa. Achilia, angalau tu niwe mkuu wa mkoa. Si nitawaeleza hata location niliyopo. Lakini Yesu akaenda, akajitenga, akaepuka. Kwa nini? Moja, hilo halikuwa kusudi lake. Ungemuuliza kusudi la Yesu, what was his mission statement? Inapatikana kwenye Luka sura ya 19 mstari wa 10. Mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Kwa hiyo kila alichofanya alistiki kwenye lengo lake. Ukiwa na lengo lolote lile katika maisha, stick to your goal. Ng'ang'ana na hilo lengo lako. Kwa sababu kuna watu ama kwa kutokujua wanaweza wakakutoa kwenye lengo lako. Wao wanafikiri wanakutendea mema, but they are removing you to your goal. Yani walikuwa wanataka kumfanya awe mfalme, lakini Yesu alielewa nini kilimleta hapa. Asilimia 99 nadhani tumetoka bara kuja huku. Why did you come here? Shikilia lengo lako jamani, amina. Kuna mtu mmoja ananielewa, sema amina. Kama uliaga nyumbani ukamwambia mama, naenda Zanzibar, nitakwenda kupambana, nitaondoa umasikini, halafu unafika huku unakutana na washikaji na friend, watu wasiokuwa na goals, umasikini utabakia. Jambo la pili, kwa nini hakutaka kuwachokoza Warumi? Ili kutimiza maandiko. Maandiko yalikuwa anasema alikuja kwa walio wake wakamkataa, ila wale wote waliompokea walifanyika watoto wa Mungu. Kwa hiyo waliomuua Yesu ukweli hasa sio Warumi, hapana, walikuwa ni walio wake. Alikuja kwa walio wake Wayahudi wakamkataa, Na kwa sababu walimkataa akawageukia mataifa, na leo hii mataifa tumempokea, amekuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tukiabudu anaachilia nguvu zake, tukiabudu anaachilia uponyaji, tukiabudu anaachilia kufunguliwa. Jamani, amina. Ukiwa na lengo lako, focus. Sasa jamaa walimaanisha kweli. Kumbuka watu ambao wanafikiria kwamba wanakutakia mema, lakini kumbe kwa kufanya hivyo unaondoka kwenye lengo lake. Wao wanafikiria wanafanya mema. 93, 1993, wengi hamjazaliwa, niliacha kazi. Kwa nini niliacha? Nilikuwa na lengo la kwenda kusoma. Mimi nilipoamini Mungu ameniita, nilisema nitawekeza sana kwenye kusoma ili hicho ninachokifanya kiwe na maana. Lakini hali ilikuwa ngumu sana. Kwa hiyo nikaenda term ya kwanza katika mazingira magumu sana, katika tabu. Niliporudi kanisani kwangu alikuja mtu, sitaki nimtaje, yuko Tanzania, anaongea Kiingereza, Muhindi, ni mtumishi wa Bwana, mtamjua tu. Sasa mimi nilikuwa ninamtafsiria, akafurahi sana. Nikamwelezea changamoto zangu. Si unajua ukiwa na tatizo kila mtu anataka tu mueleze. Baadaye akaniambia tukutane Serena. Nikasema wow. Wow. Nimeshatoka. Kwa maana nilikuwa nahitaji ada ya kwenda temu ya pili, kwa sababu kwangu mimi kila temu ilikuwa ni muujiza. Nilipofika pale nilishangaa sana, akaanza kuniambia unajua haya mambo ya kukaa chini ya wachungaji unapoteza muda. Umenikuta kwa mchungaji, mchungaji ndio amenitambulisha kwako, nikakutafsiria. Sasa unaniambia yule mchungaji akanambia njoo ufanye na mimi, nitakununulia pikipiki, wakati huo hata basikeli sina, nitakupangia nyumba. Nikamwangalia kwenye macho yake, nikamwambia sikiliza my friend, ninazo ndoto zangu, kaa na ndoto zako. Jamani, amina watu wa Bwana. Nikatoka Serena kwa miguu, maana jamaa akaniambia kula jeuri yako. Lakini leo hii mimi na yeye ni kama ngoma draw. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu nilisimama kwenye ndoto zangu. Mwambie jirani yako, tafadhali nisaidie kusimama kwenye ndoto zangu. Jamani, amina. Kwa hiyo jamaa wakamfuata, they were serious. Wakaenda mlimani wakamkosa. Nenda kasome, hatuna muda wa kusoma mistari yote. Wakakodi boti wakavuka ng'ambo. Walipomkuta Yesu kule ng'ambo, Yesu akaamua kuambia ukweli, kasome. Akawaambia, akasema, nawaambieni ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Si kwa sababu hasa mmeniamini, lakini kwa sababu naliwasaidia. Ndugu zangu, mimi niwaambie ni hivi, Yesu ni mtenda miujiza. Nasema Yesu ni mtenda miujiza. Nasema Yesu ni mtenda miujiza. Aliponya watu, alifufua wafu, alihuisha watu waliokata tamaa, alitembea juu ya uso wa maji. Na habari njema ni kwamba yeye hakongi, ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Uweza wake haujabadilika, mamlaka yake haijabadilika, nguvu zake hazijabadilika. Tunaobadilika ni sisi, lakini yeye anabaki kuwa mwaminifu. Jamani, amina watu wa Bwana. Sema amina. Lakini kwa nini Yesu anafanya miujiza? Moja, anapofanya muujiza kwa walio wasioamini, lengo lake inakuwa ni ili imani izaliwe. Lengo la muujiza linakuwa sio tu kukutana na hitaji la huyo mtu, lakini ni kukutana na roho yake. Mlimsikia mtu mmoja akasema kupitia matatizo watu wanaokoka. Nilienda Pemba wakati fulani, my friend, I was so surprised.
Mchungaji Mfundo akanichukua akanambia nina huduma gerezani. Nikaenda gerezani. Mimi nilishangaa sana. Yaani nilikuta wafungwa wamejaa wanakuja, ni watu wa kule kabisa, lakini ndugu yangu wanavyopenda wimbo mbele ninaendelea na kijito cha utakaso. Huwezi kuamini. Tuliimba wakasema kijito, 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 kijito. Wamebanwa. Mungu anaweza akatumia shida kumuonyesha mtu upendo wake. Mbili, Mungu anapotenda miujiza kwa sisi tulioamini ambao tayari tumeipokea imani, lengo lake ni ili tuzame katika imani, tuzidi kuamini, tuseme aha, kumbe sijapotea, aha, kumbe niko sahihi, aha, huyu jamaa niliyemwamini kumbe ni mwanaume kweli kweli, aha, huyu kumbe ni Mungu kweli kweli. Jamani, amina watu wa Bwana. Na tatu, ili Mungu atukuzwe. Mungu akikuponya ukija kushuhudia, Mungu anatukuzwa, Mungu anainuliwa. Hebu itikia amina watu wa Bwana. Itikia amina watu wa Bwana. Jamaa walipomsikia Yesu amesema vile kwamba nyinyi mmenifuata kwa mikate, hawakujisikia vizuri. Ukienda kusoma utashangaa, utaona mabishano yakaanza. Mara wanamwambia Yesu, sikiliza, waliona ishara kule ya mikate na samaki, and then sasa wanamwambia tufanyie ishara tena ili tukuamini. Yaani unajua mtu ambaye hataki kuamini wewe umeona wapi mikate mitano? Hebu ngoja nitumie lugha ya Zanzibar, boflo tano na vibua wawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Uliwahi kuona wapi? Mimi nikwambie ukweli, mimi ningelikuwa ni miongoni mwa wanafunzi wa Yesu, mimi ningetoroka siku ile. Yaani kweli kabisa, unakuja na mikate mitano, watu kama hawa ni mara tatu au mara tano ya hawa, halafu unaniambia wapange mistari ya watu 50 50. Chukua mikate mitano na samaki, unataka kupigwa, unataka nini wewe? Lakini wanafunzi wale kwa imani ya mbali sana wakasema ngoja tu tuone leo kama kupigwa, acha tupigwe tu leo. Wakaanza kugawa. Walipokuwa na mega mkate, wanatoa kipande, kipande kinarejea, wanakata robo mkate, robo inarejea. Wakaanza kukata nusu nusu, nusu inarejea. Wakaanza kutoa mmoja mmoja, mmoja unarejea. Wakitoa miwili, miwili inarejea. Hivyo ndivyo Mungu wangu anafanyaga. Ukijitoa kwa ajili yake, na yeye anajitoa mara mbili. Ukichukua hatua moja ya imani, yeye anachukua hatua mbili. Ukichukua hatua mbili, anachukua hatua tatu na ya nne na ya tano. Jamani, amina watu wa Bwana. Halafu imani yao ikajengwa. Nafikiri wakaanza kuitupa tu mikate, wakaanza kuambia watu kuleni, huyu tuliyetembea naye ni mwanaume, jina lake anaitwa Yesu. He is the same yesterday, today and forever. Hakuna anayenielewa, sema amina watu wa Bwana. Sema amina watu wa Bwana. Halafu wakaleta story za zamani wasizozijua. Kuna watu wanazungumzaga story wasizozijua. Wakaanza kusema, unajua sisi ni wafuasi wa Musa. Musa alitutengenezea mana jangwani. Yesu akawaangalia akawaambia, sio Musa, ni baba yangu. Musa alitumika tu, Kaganga ni katumishi tu, lakini aliyekuponya ni Yesu, aliyekufungua ni Yesu, aliyekubariki ni Yesu. Jamani, amina. Wakashangaza. And then Yesu akawarushia neno gumu. Amini nawaambieni, mstari wa 53, msipoula mwili wangu na damu. Mchezo ndio uliishia hapo. Wakaanza kusema sasa hii nini? Sasa tunakulaje mwili wake? Tunakunywaje damu yake? Wakaanza kunungunika. Mstari wa 60 unasema watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia wakisema neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Neno kulisikia hapa maana yake ni nani awezaye kulitenda? Mstari wa 66, kwa ajili ya hayo Wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma wasiandamane naye. Ndio maana tumesoma mstari ule, andiko letu la msingi. Yesu akawaambia wale 12, je, na ninyi mnataka kuondoka? Basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Nasi tumesadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu. Waimbaji wengi wanatunga nyimbo huwa wanamshutumu Petro. Mkumbuke mwanaume alisema na hili hapa, wakati watu wamekata tamaa, watu wanataka kurejea nyuma, aliyeinuka ni Petro. Ingawa alikuwa si mtu stable sana, lakini kuna wakati alikuwa akikaa, network ikikaa vizuri, my friend. Bwana Yesu asifiwe sana. Aka, twende wapi? Kwako kuna neno la uzima. Tufanye nini imani inapotikisika? Moja, fahamu kwamba ingawa tumeokoka, lakini bado sisi ni binadamu na kuna wakati tunaweza kutikiswa na mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo sisi kwa sababu ni binadamu tunaweza tukasheki. Ukisikia muumini mwenzako anakuja na swali why, kwa nini, ujue tayari imani imefanya nini? Mmoja ananiambia, mchungaji, mbona fungu la 10 natoa, sadaka natoa, nakuja kanisani kwa uaminifu, lakini mbona kila nalolifanya sifanikiwi? Ujue hapo imani imefanya nini? Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ikitokea hali hiyo, jambo la kwanza, usijilaumu sana na kujiona kana kwamba wewe si lolote si chochote, kwa sababu hata watu wakubwa wa Mungu waliwahi kupitia hayo. Yohana Mbatizaji, unafahamu, alimhubiri Yesu Kristo, akambatiza Yesu Kristo. Alipoulizwa wewe ndiwe, akakana kabisa kabisa, akasema mimi sistahili hata kufunga gidamu ya viatu vyake, mimi nizidi kupungua, yeye azidi kuongezeka. Mara wakamkamata, wakamweka gerezani. Imani imesheki, anatuma watu, wanafunzi wake, nendeni mkamuulize yeye ndiye au tumtarajie mwingine? Imani imesheki. Elia, unafahamu kile alichokifanya Elia, great man of God. Alikuwa na uchungu na kazi ya Mungu, alikuwa na mzigo na kazi ya Mungu. Biblia inasema alikuwa na wivu kwa ajili ya kazi ya Bwana. Alipoona mambo yanaharibika kwa sababu ya Jezebel na Ahabu, akaamua kumkabili, akaenda akamwambia, kwa haya unayoyafanya, kwa sababu mnafikiri Baali ndiye analeta mvua. Maana Baali was the god of fertility. Waliamini ya kwamba kila kinachotokea ni Baali. Watu wakipanda wanavuna, wanakwenda kumshukuru Baali. Mvua ikinyesha wanamshukuru Baali. Elia anawaambia sio Baali anayeleta mvua. Wanasema hakuna. Kila mlima kulikuwa kuna maashera, watu wanamwabudu Baali, kana kwamba nchi imeshachukuliwa na Baali. Elia wivu ukamjaa, akamwambia Ahabu, akamwambia hivi, mimi nakwambia ukweli, anayeleta mvua sio Baali, na kama unabisha ninamjua anayeletaga na ninaongeaga naye. Sasa ninakwambia kwa muda miaka 3 hakutakuwa na mvua wala umande. Halafu sikiliza jamaa, hakusema hivi nafikiri, nadhani. Alikuwa na confidence na analosema, kwa sababu alikuwa na experience kuongea na Mungu. Alikuwa, yani unajua, alikuwa anaongea kama yeye ndiye anatoa amri ya kwamba nimesema hivi mvua, alafu akuishia hapo, akasema hivi, ila kwa neno langu. Kwa nini mvua na umande? Kwa sababu ni hivi, nisikilizeni, kuna baadhi ya mazao, nyinyi mmezaliwa mjini wengi wenu, sisi tuliozaliwa porini tunaelewa ya kwamba kuna mazao mengine hayawezi kuendelea bila mvua, lakini kuna mazao yana roho ngumu yanaweza kaendelea hata kwa umande wa asubuhi, mihogo, mtama. Kwa Elia akasema ili wasinichanganye hawa hapa hakisiote kitu, akasema hakutakuwa na mvua wala umande. Halafu mwenyewe akasepa mwanaume akaenda kujificha kwenye pango. Mungu akamwambia tuko pamoja katika hili. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Kunguru, unamjua kunguru wewe? Akawa anampelekea mkate. Kunguru anampelekea paja la kuku. Kunguru akubebe paja la kuku, kunguru.
Kunguru. Yaani ukimwona kunguru amekuletea paja, usichukue hilo paja la kuku. Mimi nakwambia ukweli, kemea, shindwa katika jina la Yesu. Lakini jamaa alikuwa anahudumiwa na kunguru. Halafu kulikuwa kuna maji kama yanatoka kwenye friji pale. Lakini malengo yalipofikia, Mungu akasema huyu jamaa anaweza akabakia kwenye mambo haya madogo madogo. Nisikilizeni watu wa Mungu, Mungu hajatuitia kwenye mambo madogo madogo. Usikae katika mambo madogo madogo. Mungu wetu ni mkubwa, kwa hiyo ametuitia mambo makubwa, mambo makubwa. Usikae katika mambo madogo madogo. Sema amina. Ulihangaika kidogo, hata chumba una nani, mara umepambana ukapata kakazi kako, una ka television kako, una karumu kako, unaweza ukaenda Forodhani ukala chipsi. Usiishie hapo jamani, amina. Usiishie hapo, weka malengo makubwa, tafuta viwanja, jenga. Kuna siku na wewe unapangisha, hakuna anayenielewa. Sema amina, watu wa Bwana. Yeah, come on, pokea katika jina la Yesu. Pokea maono katika jina la Yesu. Watoto wadogo wana wimbo wao naupendaga sana. Wanasema Mungu wetu mkubwa mkubwa. Wanaanzaga hivi kwanza. Mungu wetu mkubwa mkubwa. Mungu wetu mkubwa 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 sana. Kashetani kadogo kadogo kameshindwa. Sio wanasemaga nini wenyewe? Mungu wetu ni mkubwa sana. Kwa hiyo malengo yetu lazima yawe makubwa sana. Ndoto zetu lazima ziwe kubwa sana. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Wakati wengine wanawaza maelfu, sisi tunawaza makumi elfu. Wanapowaza makumi elfu, sisi tunawaza malaki. Wakiwaza malaki, tunawaza mamilioni. Sema amina watu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja ananielewa aseme amina. Elia, Mungu akamwambia huyu nikimwacha hapa huyu hatoki. Kwa hiyo alikuwa anatembea tu kule mbugani. Fikiria wakati huo yeye kule anakula, kule mtaani hali ni nini? Ngumu. Kwa hiyo siku moja ameamka ghafla akaona kijito kimefanya nini? Kimekauka. Chwa. Unaweza kujikuta umefukuzwa kazi kwa sababu kuna kazi nyingine bora sana mbele. Lia, futa machozi, fungua macho, angalia mbele. Si niliwahi kuwafundisha, in every opportunity, in every challenge there is possibility to turn that challenge into opportunity. Katika kila changamoto unaweza ukaona fursa kwenye changamoto. Si jamaa walikuja rafiki zetu wale, mimi nawaita rafiki zetu, wakachoma. Nilikuwa ofisini nililia, alafu Mungu akaniambia acha ujinga, kuna fursa hapa. Fungua macho, hapa unajenga bila kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama kazi, mimi sijasema uende leo waambie haya nifukuze sasa. Mimi sijasema hivyo. Mungu wangu, Mungu wangu, ukifunga huu Mungu wewe ukifunga wewe inabidi ufungue wewe. Tuelewane kabisa. Mungu anasema likitokea jaribu anaweza akakutengenezea mlango wa kufanya nini? Ukilitengeneza mwenyewe, umelikoroga mwenyewe, tengenezaga na mlango. Nasema hivi, unafanya wajibu wako vizuri, kila kitu kiko sawa sawa, unawahi kazini, si miongoni mwa wale wanachukuaga vikombe pale hotelini wanaficha vijiko, si miongoni mwao. Wakicheki kwenye CCTV kamera uko salama. Yaani ni kama Daniel, wanamtafuta Daniel, hawaoni kosa lake. Kwenye rushwa hayumo, kuchelewa kazini hayumo, kwenye malawama hayumo, majungu masengenyo hayumo. Wakasema huyu hatuwezi kumpata isipokuwa kwa habari ya Mungu wake. Na wakichokoza hapo, wamechokoza pabaya, maana wamemchokoza Mungu, lazima utashinda. Jamani, amina. Yes, sema amina watu wa Bwana. Elia anyway, miaka mitatu ilipofika akajitokezea mwenyewe. Maana unajua Ahabu alikuwa anatuma na watu mpaka wanamtafuta. Mara hii akatuma ujumbe akamwambia, mwambieni mfalme Ahabu ninakuja. Ahabu akasema wote, akasema yeah.
Alafu alipotokezea hapo akamwambia wewe ndio tatizo. Elia anamwambia hamna tatizo, sio mimi, tatizo ni wewe. Twende mlimani Karmeli tukajue Mungu ni yupi, kama Baali aabudiwe na kama Jehova aabudiwe. Unafahamu hiyo story, nini kilitokea kule mlimani? Jamaa wakajikata wakajichinja, lakini Mungu ambaye sio Mungu hawezi kuwa Mungu, lakini Mungu ambaye ni Mungu atabakia kuwa Mungu. Hata wakatae wapinge, atabakia kuwa Mungu. Kwa ulaini sana Biblia inasema ilipofika zamu yake. Hebu sema ilipofika zamu yake. Hamsomagi Biblia vizuri, mnasoma haraka. Ukisoma utagundua anasema ulipofika wakati wake wa kutoa nini? Dhabihu. Alikuwa ana meeting point na Mungu, alielewa majira ya kukutana na Mungu. Alipofika ule wakati akamwambia basi tulia. Tulia, huu ni wakati wa kutoa dhabihu. Huu ndio wakati tunatoaga dhabihu kwa Bwana. Akawaambia watu chinjeni ng'ombe, mwageni maji, mwaga maji mapipa 12, mwaga maji. Halafu akaomba kwa urahisi sana. Akasema, Baba Mungu ambaye nina uzoefu wa kuongea na wewe. Mimi siongeagi na wewe tu kukiwa na matatizo. Wewe sio kituo cha polisi. Polisi hatuendagi tukiwa salama. Ukienda polisi kuna nini? Yaani usije ukajaribu. Hasa sasa hivi ujichanganye, unaenda kituo cha polisi, jamani habari zenu, nimekuja kuwasalimia. Wewe pitaga tu. Bwana asifiwe sana. Mungu sio kituo cha polisi. Elia alikuwa na experience ya kuongea naye. Muujiza ukatokea, moto ukashuka, ukaramba madhabahu. Elia akatoka kifua mbele akifikiri ya kwamba atakuwa shujaa wa taifa. Habari zikamfikia Jezebel mkewe Ahab, akasema hivi, kama ambavyo amewafanyia hivyo manabii wa Baali, na yeye naitaka roho yake. Elia akaenda akakaa kwenye mretemu chini ya mti, akasema Mungu niue. Mimi nimeshawahi kukata tamaa sana, lakini sijawahi kumwambia Mungu niue. Kuna wakati imani imesha shake sana, na swali why nimejiuliza sana sana, lakini sijafikia mahali pa kusema Mungu. Unajua Elia aliomba simply, aliomba Mungu fanya nini? Niue. Mungu akamwangalia akamwambia, wewe muongo, kama kweli unataka kujua, kwani si unajua namna ya kujua, mbona unasema uongo? Si mti huo hapo. Sasa mimi nahusikaje? Mungu akamtokea akamwambia hivi, sijamalizana na wewe. Sema amina watu wa Bwana. Sema amina watu wa Bwana. Sema amina watu wa Bwana. Kuna watu wanaweza kumalizana na wewe lakini sio Mungu. Jamani amina. Kuna watu walishamalizanaga na mimi lakini Mungu sio. Na mimi kuna watu nishamalizanaga nao kwa sababu na mimi ni mwanadamu, lakini Mungu hawezi kumalizana na wewe. Haiishi mpaka iishe. Sema amina watu wa Bwana. Kuna mtu mmoja ananielewa, sema amina. Unaona huyu ni mtumishi wa Mungu kwa sababu ni mwanadamu, amekata tamaa, anasema bora nife. Halafu alipokuwa amekaa hapo akalala. Yaani akawa anasubiri Mungu aje achukue roho. Amelala hapo, ghafla akaona maono, gudulia la juisi na keki, akasema tayari nimeshafika mbinguni. Malaika anamwambia inuka ule, akasema tayari niko mbinguni. Asante Jehova. Anafungua macho hivi, bado yuko Jang'ombe. Kuna mtu mmoja anakaa Jang'ombe, aliniambia mchungaji, kwa nini wewe kila mfano wako Jang'ombe? Ni mtani na ujua sana, kwa sababu nilipokuwa kijana kwa mara ya kwanza ninatoka kambini nilikaa Jang'ombe. Chumba changu cha kwanza cha kijana, tunaruhusiwa jeshini, tokeni na nyinyi mkapange Jang'ombe. Ndio maana piga huwa Jang'ombe. Yaani anafungua macho hivi anajikuta yuko Jang'ombe. Anamwambia songa mbele. Jamani amina watu wa Bwana. Jamani amina watu wa Bwana. Wakati wa matatizo kuna wakati tunafikiriaga tuko peke yetu, lakini nikwambie hivi, kuna watu wanapitia kuliko yako, lakini wako hapa wanaimba, wanamtukuza Mungu, wanaliinua jina la Bwana, wanaamini ya kwamba Bwana atawatokea.
Ndio maana Mungu anamwambia Elia, hauko peke yako, hauko peke yako. Kuna watu 7,000 hawajapiga magoti kwa Baali. Elia anataka kubishabisha, anamwambia ninakutajia na majina. Kamtie mafuta Elisha, hajapiga magoti kwa Baali. Nenda kwa Yehu awe mfalme, hajapiga magoti kwa Baali. Nenda kwa yule mjane, hajapiga magoti kwa Baali. Kuna watu hapa hawajapiga magoti kwa Baali, wanapita kwenye mapito lakini hawajapiga magoti kwa Baali. You are not alone. Hauko peke yako. Jamani, amina watu wa Bwana. Sema amina. Tumeokoka lakini kwa sababu ni binadamu. Wiki iliyopita tulisema sisi ni watu wa Mungu lakini bado tunaishi duniani ingawa sio wa dunia hii. Na kwa sababu tunaishi duniani kuna wakati imani itashaka. Mbili, imani ikitikisika, simama imara kwa kile unachojua huku ukitafuta kujua usichokijua. Unajua kilichowachanganya hawa sio kwamba walikuwa hawajamuona Yesu akitenda miujiza. Sio kwamba hawakujua Yesu ni mtenda miujiza. Lakini kilichowachanganya alipowaambia hivi, hamwezi kwenda mbinguni mpaka mle mwili wangu na damu, wao wakatafsiri literally, wakatafsiri tafsiri ya moja kwa moja kwamba sasa yani tumle yeye tena. Kwa hiyo wakatupa hata kile kidogo ambacho walikuwa hawakijui. Niliwahi kuwashuhudia muujiza wa kuokoka kwangu. Mimi sikushuhudiwa my friend. Nilikuwa karibu najiua. To make the story short, nikapiga magoti usiku saa 9 tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 1989. Siwezi kusahau hiyo tarehe. Saa 9 usiku. Can you imagine? Niko chumbani, imebaki dakika chache nijiue, lakini nikasoma kitabu cha Injili. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila muaminie asipotee bali awe na nini? Na uzima. Lile neno asipotee likakamata moyo wangu. Halafu kwa mara ya kwanza nikapiga magoti. Kwa mara ya kwanza nikaanza kuomba. Nikasema Mungu naomba unisaidie. Mimi usiponisaidia leo ndo leo. And then Mungu wa rehema, nguvu ya Mungu ikashuka pale chumbani, nikapigwa mweleka. Mapepo hayana adabu. Askari wa jeshi la ulinzi ana mapepo. Yaani mapepo unajua hayana adabu. Baadaye wenzangu ilibidi wavunje mlango kwa sababu walisikia napiga kelele. Kiufupi baada ya pale nikaokoka. Nikasema siwezi kumwacha huyu Yesu hata iweweje. Piga huo, siwezi kumwacha huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nina mwezi mmoja tu kanisani, ugomvi ukatokea kanisani. Watu wanagombea mali, watu wanagombea fedha, watu wanagombea vyeo. Ngumi niliziona ngumi zinapigwa, walokole wana nguvu. Kwa sababu hawalewi, hawavuti bangi, hawali unga, wana nini jamani? Wana maguvu ya mwili. Sasa kilichonishangaza, mchungaji akawa anatoa amri, piga na yule, piga na yule, piga na yule. Mimi nilikuwa nimekaa kwenye kona moja, akaangalia hivi, nikasema Mungu nakuomba mara hii tu nisaidie mimi mnyonge, asije akaamrisha nipigwe, mimi sitakubali. Mbona nilikuwa na mwezi mmoja tu nimeokoka. Sasa hivi unaweza ukanipiga tu, nitakuangalia tu. Jaribu uone. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivi ukinijia shavu la kushoto pa nakupa la nini? Lakini wakati nilikuwa na mwezi mmoja, kijana askari, unanipigaje? Mungu jamani ni wa huruma, sema amina watu wa Bwana. Akaangalia, akawa anatoa amri wapige wengine, piga na yule. Mimi nimetulia tu hapo, piga na yule. Sikiliza, nilikuja na wenzangu ambao mimi nilipookoka Mungu aliweka mzigo wa ushuhudiaji. Kwa hiyo nilikuja na maaskari wenzangu wengi siku hiyo kwa mara ya kwanza. Nimewashuhudia, wanasema twende kanisani kwenu tukaone nini kimetokea. Nafika pale wanaona nini? Nakutanga kwa jina la Yesu. Niliwaona mmoja mmoja akinyanyua nini? Kwa hiyo nilitoka naenda nyumbani najiuliza, hivi kweli kuna wokovu kweli? Imani katikisika.
Sio ilitikisika, ile ilikuwa ni kimbunga. Pigwa na kimbunga kabisa kabisa. Yaani imebakia kamba hivi tu. Lakini kuna mambo mengi nilikuwa siyajui. Nilikuwa najua jambo moja, nilikuwa mgonjwa, nilikuwa ninakufa. Nikasoma Yohana 3:16, nikasema Yesu nisaidie. Akashuka, akanisaidia, akaniponya. Nikashikilia hapo, nikasema sijui mambo mengi, lakini nashikilia hapa. Jamani, amina. Using'ang'ane na mambo usiyojua wakati imani imetikiswa. Shikilia unalolijua. Sema amina watu wa Bwana. Sema amina watu wa Bwana. Jambo la tatu, usitoke kwenye mashua ya imani, bali mruhusu Yesu aingie. Unajua Petro anasemaje? Anasema twende kwa nani? Kwako kuna neno la uzima. Yuko kwenye boti imetikisika, lakini anasema mimi nabakia hapa. Mary Limo siku hapa ana wimbo wake ninaupenda. Anasema kwa Yesu sitoki, hapa mtapiga mtaua, nimenasa gonde. Sijui mbele wanaendeleaje, nimesahau. Hapa mtapiga mtaua, nimenasa gundi. Yaani piga ua, ng'ang'ana na Yesu Kristo kwa sababu ndipo kwenye uzima. Jamani, amina watu wa Bwana. Kuna mtu mmoja ananielewa, sema amina. Mpigie Mungu wetu makofi makubwa sana. Nilikuwa kwenye semina ya wazee nikasema hivi, yani piga ua ukichagua wazee utakuwa na makundi mawili ya wazee. Kuna wazee wachungaji, yani unaona ni wazee lakini wana roho ya nini? Ya kichungaji. Wachungaji roho zao, tumpe nafasi mchungaji, tumpe nafasi, tumsikilize. Wainjilisti fukuza. Sasa humu ndani humu kuna wachungaji na wainjilisti humu. Sasa safari moja huko nyuma jamaa kalikoroga kweli. Tukakaa kwenye kikao wainjilisti na wachungaji tukakubaliana afukuzwe. Sawa. Kwa hiyo tukamwita kwenye baraza. Tulipomwita tukamwambia hivi, bwana wewe kwa sababu usikilizi tumekufukuza, usionekane hapa kanisani. Unajua jamaa akafanyaje? Akalala hapo kwenye baraza la wazee. Akasema hivi, sitoki mimi. Mnanifukuza mimi niende wapi? Mimi. Yaani alilala chini akasema mimi siendi kokote. Yaani hapa mtatoa mauti. Jumapili mimi nakuja, mnaniona pale. Nitengeni, nifanyeni lolote, mnanifukuza kanisani. Sitoki, nimenasa gundi. Yaani akalala flat akasema mimi sitoki, chukueni viboko, nipigeni, fanyeni lolote. Ndio nimekosa lakini mnanifukuza niende wapi? Duniani? Mimi siendi. Mimi nilishangaa sana. Tukamwambia, yani tukachanganyikiwa. Baadaye tukamwambia hebu tupishe sasa. Tukaanza mjadala, nikaanza kuwasikiliza wainjilisti, mnasemaje? Akasema, baba, hebu kwanza tumpe nafasi huyu mtu, maana hatujawahi kuona hii. Tukamwambia hivi, basi sasa adhabu yako uje utangaze mwenyewe uliofanya. Sasa mimi niko tayari. Yaani kuna watu. Akabaki na baadaye akaja kuendelea vizuri sana. Mpigie Yesu makofi makubwa sana. Boti ikitikisika, hujui kuogelea, usijaribiwe kufanya nini? Chupa. Wewe ng'ang'ana kwenye nini? Kwenye boti. Msaada unaweza ukaja. Lakini nikwambie hivi, hata kama unajua kuogelea kidogo, hayo kuogelea kwenu kwa nani huko kwa nani ma swimming pool. Unaogelea ogelea, ukizidiwa unakanaga chini chwa. Bahari, my friend, acha mchezo. Zito. Ng'ang'ana kwenye boti. Wanafunzi wanatoka, wanavuka, ghafla pepo katokea, dhoruba ikatokea, boti inapigwa, inatikisika. Wakawa wanalalamika, huyu Yesu naye ni maana aliwalazimisha kwenda ng'ambo. Lakini wakasema hivi, hatutoki humu kwenye boti. Na walipokuwa wanakaa, ghafla wanamuona mwanaume anakuja, anatembea juu ya uso wa maji. Kuna siku Yesu atatembea juu ya uso wa maji, atakuja kwenye boti yako. Na akiingia kwenye boti yako, lazima dhoruba inyamaze, lazima upepo unyamaze. In the mighty name of Jesus. Come on, sema amina watu wa Bwana. Kwake kuna neno la uzima. Petro anasema hapa sichomoki, sitoki, kwa sababu kwako kuna neno la uzima. Hata kama sisi tumekukosea, Usimwache Yesu kwa ajili ya sisi. Jamani, amina. Amina watu wa Bwana. Kuna watu huwa wanamwachaga Yesu kwa ajili ya wanadamu. Yaani tumekukosea, tumekukwaza, unatuchukua sisi na Yesu wote unasema. Nimwambia mtu mmoja, kama nimekukwaza sana na huwezi kunisamehe, usimwache Yesu, tafuta kanisa zuri. Serious. Jamani, amina. Kaganga hana mbingu, sema amina watu wa Bwana. Lakini Yesu ana nini? Ana mbingu. Ana mbingu. Kwa hiyo hata kama umekwama mahali fulani, umeenda siku kwenye kanisa wapi kwa umekuumiza, unasema mimi simtaki Yesu wao kabisa. Huyu sio Yesu wa Kaganga my friend. Ni Yesu mwana wa Mungu, wa Bwana na Mwokozi.